Unaona hivi? Hebu ione. Imagine nataka udance hivi.
Wow, tutadance hivi. Si ndio mama?
Hebu anzia, kuja udance.
Ah, mimi niko nimechoka, nimechoka.
Hebu dance.
Hebu nione dance vizuri.
Hebu dance. Hebu ione vile na hebu na vile anazunguka. Hebu dance.
Wow, na dance vizuri. Ah, nataka udance kwanza.
Dance.
Dance juu wewe, sio nimeonyesha dance, mimi sijui hiyo dance bila dance. Mimi sijui.
Haya nichukue.
Wow, I can dance fast, hey, hey mama. Can dance poa, imagine.
Hebu kwanza we dance.
Ah, mimi siwezi dance. Sitaki kudance, hapana, mimi si dance.
Dance. Hebu dance.
Ah, unanisumbua, mimi sitaki kudance. Ni nini mbaya?
Hebu ona vile anazunguka vizuri.
Ah, unanibo, unanibo, unanibo.
Hebu ona vile anazunguka vizuri.
Hebu dance ya mwisho, dance nikuchukue sasa mama.
Hii ni ya mwisho dance.
Sawa. Wow, Joy na dance smart. Zunguka mama. Eh, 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 eh.
Hebu dance.
Ah. Lakini shida ni udance smart. Unanibo.
Una shout lakini unaniambia ni dance vizuri.
Unanibo, dance poa. Ah, si dance.
Hebu tuende basi.
Unanibo, unanibo.
Kwa nini siku hizi unakuwa hivyo mbaya? Uko na ma mood swings, hautaki mambo za watu.
Ah, usinisumbue wewe, ni nini mbaya? Mambo watu watanipeleka wapi? Siku hizi mtu na life yake mama.
Unakuwa aje mbaya? Mtu hafai kuwa hivyo.
Achana na mimi.
Ulitupa vitabu, hutaki mambo za watu, unaongelesha watu vibaya.
Sasa jua ulisoma, ulienda wapi? Uko wapi?
Lakini wewe unaongea vibaya.
Achana na mimi. Mimi already niko na ID kwa mfuko. Niko na kila kitu, so achana na mimi please.
Kwa nini basi ulitupa vitabu?
Hebu tuende, oh mama ametutuma nyanya na sitaki makelele zake mimi.
Ulitupa kwa nini vitabu?
Ah, usinisumbue. Kama swali jiulize na ujijibu.
Hebu kwanza kwa nini?
Ah, hapana.
Kwa nini ulitupa vitabu?
Ni nini mbaya Joy?
Kwa nini ulitupa?
Mama, ulisikia ule mama alifukuza na bwanake?
Mgani huyo? Mgani?
Ule wa pale juu, mama sijui mama Njoki ama mama Njeri.
Kai. Aki msichana wangu na kujua mambo ya udaku.
Ako na watoto watano, imagine alifukuza na huyo mwanaume akaleta mwanamke mwingine.
He, ati ako na watoto watano.
Eh.
Wewe unaweza taka kuzaa hao watano?
Ai, mimi hata mmoja nikisikia niko na yeye.
Eh.
Hapana.
We. Hebu fanya hivi, hebu nikatie.
Eh.
Ah, umeanza na nyanya.
Eh, nataka kitu.
Hapana, anza na kitunguu kwanza.
Sasa mama, alafu nataka unipee loan.
Ronia?
Ninunue simu kubwa hadi kama ni 20K.
Ndio. Ndio ufanyake nini nayo?
Ninunue simu kubwa.
Oh, sawa, fanya hivi, hebu kwanza nikatie kitunguu hiyo tutaongea baadaye. Tupike faster faster. Sawa.
Lakini mama.
Eh, ni nini tena? Ubaya ya kitunguu inakuanga inawasha.
Eh, mama. Sisikie vizuri.
Ubaya ya kitunguu ni kuwasha. Ni nini?
Hakuna.
Hey, kwani vitunguu za siku hizi ziko na nini? Hebu katakata umalize unipatie kitunguu, mimi nataka kupika.
Eh, lakini mama, kuna vile nasikia vibaya.
Vibaya aje?
Hii kitunguu. Hapana.
Kitunguu inakuwa affect.
Siwezi katakata kitunguu.
Kitunguu inakuwa affect.
Eh.
So mimi niamuke nikatakata kitunguu.
Mama, kama nasikia vibaya alafu
Kitunguu unasikia vibaya ukikata kitunguu?
pole.
Haya na nyanya ukikatakata.
Nyanya nikikata hata sisikii vibaya.
Hebu katakata nyanya. Kwani imezi? Kumbe ilikuwa serious. Wewe si utatapikia chakula.
Mama, nisaidie maji.
Kwani kuna shida gani? Maji ya? Hebu shika. Hey! Hey! Wewe, hebu si utatapikia chakula wewe. Kwani uko na shida gani? Oh. Ama nifikirie venye naweza fikiria, si ndio?
Mama, unafikiria aje?
Okay. Kwani kuna nini?
Hakuna.
Hebu nikuulize, kwani unataka kitunguu? Hey. Isikuwe ni vile ninafikiria. Isikuwe ni vile ninafikiria.
Mama, sasa unafikiria nini?
Sasa nikuulize juu hata nyanya, ukikatakata nyanya hau. Eh?
Mama, sasa nyanya tinanga harufu. Hii kitu unaweza kula. Lakini kitunguu inafanya mtu hadi analia kwa macho. Iko na harufu mbaya.
We! Hebu nikuulize, kumaanisha hata hii viazi inanuka.
Ona hadi Ona hadi sasa hivi nimekula na madudu. Mimi siwezi kula hii kitu mama.
Haya.
Siwezi, siwezi.
Tumefika hapa.
Eh, siwezi kula.
Wacha nikuambie, mimi naona twende hospitali kwa sababu hata hii moshi inakuaffect.
Hadi nafanya niumwe na macho na kichwa.
Unaumia, unaumia.
Mama, sasa naenda hosi kufanya nini na siko mgonjwa?
Twende check up.
Mgonjwa. I'm not sick.
Vile nimeona mahali tumefika, nimeona afadhali twende check up.
I'm not sick, mom. I'm not sick. Mimi nenda check up. Mom, so wewe ndio umezeeka, enda check up. Mimi siendi.
Mimi nikikatakata kitunguu nitapike. Nikifika kwa kitunguu nitapike. Nikifika kwa viazi iko na madudu. We!
Si maybe.
Imebidi mpaka sasa unakuja kutapika kwa jiko.
Mom, zima hiyo moto, zima hiyo moto na hii maji.
We, fanya hivi hata tumekawia.
Ah, mom, siendi hosi.
Twende ukapimwe. Hebu twende. Unakekera unalia nini? Hebu twende. Twende, lazima upimwe. Upimwe, upimwe, upimwe kwa sababu huwezi ukakuwa ukitapika kila wakati mpaka kitunguu sijui nyanya. We, lazima upimwe. Na ni lazima uende pale. Unaona pale ile hospitali? Ile iko pale.
Ah, mimi siendi mom. Nenda aje hosi na siko.
Pale ndio unaenda kupimwa.
I'm not sick, I'm not sick. Siko mgonjwa.
Ati nini hiyo?
Ah, siko mgonjwa. Naenda hosi kufanya nini? Siko mgonjwa.
Wewe ni mgonjwa.
Siko mgonjwa.
Wewe ni mgonjwa.
Siko mgonjwa.
Shida iko wapi?
Huyu msichana wangu.
Doctor, me I'm not sick. Siko mgonjwa.
Hebu nyamaza, huyu ni mgonjwa nataka umpime.
Ni sawa, karibu.
Karibu, ingia.
Kuja, kuja.
Nimekwambia kuja rudi. Nimekwambia urudi. Lazima upimwe. Sasa unaona anapotea na uko hapa, huwezi nisaidia nimshike.
Sasa unaona msichana wako sijui nini imeendelea. Vipi?
Ako na mimba, nafikiria ako na mimba.
Eh.
Kwa sababu siwe ni daktari.
Mimi ni daktari.
Kulingana venye ananisumbua, mara kitunguu, mara mpaka ati viazi inanuka. Umewahi sikia hivyo daktari?
Hiyo inafaa ujue venye ataletwa hapa na tuweze kumpima.
Lazima apimwe kwa sababu venye mimi nimeona hizo dalili mpaka kulala. Msichana analala kutoka asubuhi mpaka jioni.
Ni msichana wa shule?
Ni msichana wa shule hajamaliza college.
Na ulikuwa umemuelezea kuhusu mambo na kupanga uzazi?
Anapanga uzazi na ni mtoto? Haezi panga.
Unajua si amefikisha miaka 18.
Anapangia uzazi kwa nani? Na lakini ni mtoto.
Itabidi tumejua manake hawezi endelea kukaa hivi.
Wewe fanya hivi. Mimi nitarudi kwa nyumba. Nijue venye atashikwa na nimrudishe mpaka hapa.
Sawa sawa.
Lazima angaliwe.
Haya.
Sawa.
Haya.
Ninakuja daktari.
Ni sawa sawa.
Usitoke hapo, nakuja.
Sawa sawa.
Haya.
Kuri nyama. Ya maitha nĩ marĩrĩ. Maitha nĩ maya.
Na ni ngumu.
Ngumu sana eh?
Ni ngumu sana. Mmechinja nini?
Ni mbuzi.
Mbuzi? Hii ni pande gani ya mbuzi?
Hii ni nini? Baru. Potero.
Hii ni tumbo. Unaona hapa? Hapa kwa mbuzi.
Masi. Ah, kuna
Ama hapa.
Tomole kachumbari ndio hii.
Usikule sana, sio wewe umenunua.
Hapana.
Kama mtu ananunuliwa nyama,
Nyama ni tamu sana.
Unakula unataka? Kuja. Utaki? Sawa sawa. Okay. Weka kachumbari. Hii Nairobi.
Hii Nairobi.
Ah, Nairobi. Hii Nairobi ni kama hapo. Hapo.
Somore.
Watu wanataka hii Nairobi.
Somore.
Umekuja.
Somore.
Mama hapo kwanza.
Hey.
Ah. Simama hapo kwanza.
Nikuulize. Yaani nakutafuta nikuje tuongee kuhusu msichana wetu na wewe uko huku ukikula nyama. Yaani hauna stress wewe. Yaani ni kama yani mpaka uko na kiburi. Ama ni umemnunulia nyama?
Mimi ndio nimemnunulia nyama.
Ndio maana uko na kiburi hivi. Hakuna kitu kibaya kama hawa watu wanapenda nyama vibaya sana. Nikuulize wewe, nilikwambia aje asubuhi? Hebu achana na hii nyama kwanza. Usikii venye Wabiaje wewe? Eh?
Mm.
Si unajua tuko na maneno iko mbele yetu.
Mm.
Eh?
Eiko.
Ona ndio ukuli. Ngoja hata mimi niko na mdomo.
Wewe mama hafanyagi namna hiyo.
Wafanyaga aje?
Mama hiyo ni wazee.
Wanaume ndio wazee ndio wanakuwa na mdomo. Wewe enda.
Sasa wazee, huwezi kuja kwa wazee ukuje uchukue nyama na wazee wanakula nyama na wewe unatoka tu kwenye umetoka. Hii si mzuri.
Hiyo ni makosa hiyo.
Wewe enda. Mimi ndio ninakula yote, hata mimi nisikie venye unasikia.
Sasa itakuwa namna gani bwana?
Sasa hapa ni kama kimeumana.
Nimeumana. Nimeumana.
Ni kama kimeumana. Lakini mama moja kusema kweli
Wewe lazima twende nyumbani.
Hawezi akatushinda.
anaweza kutisha.
Hapana.
Hawezi kutisha, hawezi kutisha.
Hawezi akatushinda.
Hawezi kutisha. Kama mimi nikikamata mama ati
Hebu jaribu kukamata.
Sichukue.
Jaribu. Mwambie achukue aone.
Acha nichukue kamoja.
Mwambie kama muangalie kama anaweza nikaribia hapa.
Kama mimi anikataze, ajaribu tu kunikataza.
Karibia nione. Karibia.
Ajaribu. Sio uchukue.
Wewe.
Hebu nione.
Wewe.
Sasa wewe unakataa.
Madam, mimi ndio nilikuwa nimenunua nyama madam.
Unajua ndio nilikuwa natafuta pia kwa sababu ngojea nikuambie.
Lakini kwa nini tena madam?
Wewe ndio umeniharibia mzee.
Oi, hapana.
Kwa sababu akikuja hapa kudanganya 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 unamnunulia nyama.
Amenipata hapa.
Akikuja hapa kudanganya unamnunulia nyama. Wewe unajua ile shida iko kwetu wewe saa hii.
Hajaniambia.
Hebu ajaribu kukunyima nyama.
Mzee, wacha mimi nijaribu tu kuchukua kamoja.
Hebu uchukue, uchukue.
Chukua.
Unaona mimi nimekubalishwa kuchukua kamoja.
Hata sana sana si shikuwa na shida na nyama. Shida ilikuwa uchukue miguu twende.
Uko unajifanya ati unatukanganya nyama.
Nataka twende tukatatue ile maneno iko mbele yetu.
Una shida?
Si kama kuna shida, nataka nielezee rafiki yako venye kuko.
Ah, mambo ya nyumbani, mambo ya nyumbani,
Nimuelezee.
Nielezee madam.
mambo ya nyumbani usiletange Nairobi. Hii ni town. Ujana mambo ya huko unakuja unaleta hapa. Ati vile tunakaa, ati vile tunakaa, ati mtu anakuja vile tunakaa usiseme hiyo kitu.
Hiyo hapana.
Naweza sema bora usi vile ninatakanga na vile ninataka.
Nichukulie hii, nibebe hii. Weka kwa mfuko.
Acha tuweke kwa mfuko hapa.
Bebe hii.
Weka kwa hii mfuko tu. Weka hii ya nyuma.
Nibebe hiyo.
Weka hii ya nyuma.
Wapi msichana?
Wewe, tena huyo amelala. Huyo amelala.
Zingi. Ukakuja Nairobi kukula nyama ukaacha msichana.
Hii tuna wewe, hebu fanya hivi, tufungie hii nyanya. Hii nyanya tu,
Funga hiyo nyanya.
Wacha mzee anunue nyama.
hapana, fanya hivi. Unaona hii nyanya tufungie kupika usiku.
Ya kupika usiku.
Funga funga.
Fungie hiyo nyanya.
Funga.
Funga hii, funga hii.
Tufungie hiyo nyanya.
Funga funga funga. Funga hiyo nyanya.
Alafu
Hata chumvi mtafunga.
Hii ni vyote.
we, unaona haka kanyama ndio tunaweka kwa mboga usiku.
Hata chumvi mtafunga.
Haka ndio tunaweka kwa mboga.
Ndio tumelekea hiyo msichana. Ati msichana ati ulisema msichana ati alifanya aje?
Si wewe unajua kona mimba.
Ati ako na mimba.
Atakuzaa very soon. Utazaliwa.
Ako na mimba aje?
Atazaa mtoto anaruka peke yake.
Msichana ako na mimba.
Ako na mimba.
Sasa nikuulize, ako na mimba ukiwa huko. Wewe uko huko na amepata
Kwani wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa ng'ambo? Ndio apate mimba ulikuwa wapi? Ulikuwa choo?
ya miezi ngapi?
Labda muulize. Lakini ako na mimba.
Kitambo gani? Najua mimi sijaona.
Mimba.
Mimi sijaona hiyo kitu.
Wacha nikwambie. Si wewe unataka kuochi mani usiku na mchana. Alafu nakaribia hapa kwa rafiki yako ndio ukule nyama. Msichana yani
Hapa kuna toothpick Somore.
Tuzipike.
Toothpick ziko hapa.
Sawa sawa.
haya.
Serviette madam iko hapa.
Hii ni nzuri kwa sababu tunaweza enda tutumiage usiku kwa choo.
Sawa sawa.
Sasa
Hamuna kitu ingine?
Iko.
Leta.
Iko. Acha nikuje nayo.
sasa umesikia? Sasa hii mimba nimejua na kitunguu. Nikimwambia katakata kitunguu anatapika. Ukimwambia sijui moshi ya nini bado anafanya nini? Anatapika. Ametapikia chai leo.
Makosa ni ya nyani, makosa ni ya nyani, makosa ni ya nyani.
Ni ya baba yake. Ni ya baba yake.
Mtoto wa huyu akapata mimba. Mtoto ya huyu akapata mimba. Makosa ni yako ama makosa ni ya huyu ama makosa ni yangu ama ni ya nyani? Ni ya nyani makosa. Sababu mtoto anakaa na mama yake kila wakati. Mtoto anakaa na msichana. Hawezi kuwa ati mtoto ati amepata mimba na ako na mama yake.
Hiyo ni ungwana kweli?
Mtoto ni wa nani? Si ni wetu sisi wawili.
Hiyo si ungwana.
Mtoto ni wa nani? Ni wetu sisi wawili.
Lakini anakaa na mamake.
Anakaa mpaka na baba yake.
Mtoto na amesema ako na mimba ya miaka ngapi?
Mtoto
Wewe muulize kama iko na miaka 10, mimi sina shida nayo. Bora wewe ule.
Mtoto, kwani mtoto anakaa na mimba miaka ngapi?
miaka 9.
Miaka 9. Na hii mwaka yote akisoma alikuwa na mimba na hujui? Hujui?
Hata wewe hujui.
Sasa mtafanya hivi, wewe na mtoto mtafuata huyu.
Twende wapi na yeye?
Mtaenda na huyu.
Unaona amebeba hanga akatuhangi kwake.
Sababu siwezi kubali kukaa na mtoto ako na mtoto, mtoto asae mtoto na mama yake yako hapo, mtaenda, mtatoka hapo mwende. Hawezi kaa kwa
Tunaenda sisi wote na unikute kwa nyumba, sawa? Usikaekae hapa kushinda hapo ukinukia nukia nyama za watu. Unikute kwa nyumba saa hii. Sawa? Na ukumbuke we.
eti sikia, kuja mama, kuja mama usikie. Kuja mama usikie. Hii nyumba imeharibika, imebomoka yote. Ama mtoto ni yako. Najua sasa.
Wewe utaelezea kila mtu stori zenye hasiwahusu. Fanya hivi. Hebu toka kwa nyama tafadhali.
Usiseme hiyo kitu.
Tuende, si unaona tumepata yetu ya sukuma. Eh? Na ni nini ingine wewe si twende? Wewe twende.
Sawa sawa. Mtoto, unajua sasa mtoto, unajua sasa mtoto.
Tuonaneni. Eh. Wewe twende.
Unajua sasa, unajua sasa.
Sasa huyu.
Sisi hatuwezi kubali, hatuwezi kubali, hatuwezi, mimi hata siwezi kubali huyu mtoto wa huyu amepata mimba.
Hebu twende.
Na nimesema nisielezee mtu.
Unaelezea watu kila kitu. Hebu twende. Nyumba ni ya kila mtu. Daudi hii hautapotea.
Ah, mama, sasa nini mbaya na wewe?
Unanizoea, unasikia? Unanizoea. Hebu piga njia.
Sasa mama, unanipeleka wapi? Unanipeleka wapi?
Hebu twende huku, sitaka kujua.
Unanipeleka wapi? Unanipeleka wapi?
Haki nitakuja hapa. Raudi sitakupepelesa.
Wapi unanipeleka?
Chukua njia.
Ah.
Haraka.
Nenda wapi mama?
Shika hii njia. Mimi tusisumbuane.
Sasa wapi naenda? Ni wapi naenda? Ni wapi naenda mama? Huku sasa ni wapi?
Unaona hata shuka yangu imeanguka. Hebu kimbia, kimbia leta ile shuka.
Huku ni wapi?
Nitaenda aje bila shuka?
Sasa mama, ni wapi naenda? Mimi sio hakuna mahali naenda.
Umewahi mama anatembea bila shuka?
Ah.
Umewahi ona?
Guys, sasa mama, huku ni wapi? Sikia masauti. Huku ni wapi mama unanipeleka? Kuna nataka kunipeleka kwa mchawi.
Unataka kurudi?
Eh, mimi nataka
Kuja. Lazima uende kwa chifu leo. Lazima leo uende kwa chifu.
Makelele ni ya nini mnaleta kwa ofisi ya serikali?
Sijui nini mimi namsumbua. Nini baya mama?
Shida iko wapi?
Huku ni wapi umenileta?
Ati unaniuliza nini inanisumbua? Nataka nikuchapie kwa chifu.
Ah.
Hebu kalieni chini, hebu kaa chini. Hebu kaa chini. Kaa chini msichana.
Hebu kaa chini wewe mjamzito.
Kaa chini.
Enda huko.
Usilete makelele hapa, shida iko wapi?
Chief. Pole sana. Kwa sababu tumekuja na makelele lakini pole sana. Ni mimi nimekuja.
Okay.
Unaona msichana wangu amekuwa kiburi, ako na mimba na anaikataa.
Mimba iko wapi mama?
Hizi ni chakula.
Ni chakula nilikula mbaya, ni kitunguu.
Msichana uko na miaka ngapi?
Ni kitunguu nilikula. 32.
Uongo.
32.
Huyu mtoto ako 21, sasa ako college.
21. Ako shule.
Lakini hii si mimba.
Hii mimba ni ya nani?
Si mimba.
Hii ni ya nani hiyo mimba?
Hii ni kitunguu nilikula ikaniharibikia na moshi, si mimba.
Utafunga mdomo sasa. Mimi ndiye nimekuleta hapa, acha niongee. Huyu msichana wangu. Chifu, si wewe umesoma sana. Si unajua kila kitu. Inawezekanaje andikaga hapo nikikuelezea. Inaweza kuaje mtoto ukimwambia katakate kitunguu anatapika. Hata leo ametapikia chai kwa jiko. Mpaka viazi anasema viazi inanuka. Huyu mtoto kulala analala kutoka asubuhi mpaka jioni.
Hiyo ni dalili ya mimba. Msichana, hii mimba ni ya nani?
Si mimba. Hii si mimba, hii si mimba. Mama sasa kudanganya.
Si mimba.
Unadanganya, unadanganya. Hii si mimba.
Msichana kuna mahali mmefeli.
Hii si mimba. Hii si mimba.
Msichana kuna mama kuna mahali mmefeli.
Mimi.
So juu hii ni majukumu itakuwa majukumu yako.
Hebu muulize hii mimba ni ya nani kwanza?
Hii
Hii si mimba, si mimba hii.
msichana lazima msichana hebu ajaliwe mtoto mtalea, hiyo ni majukumu yenu.
Nilikula kitunguu ikaniharibikia.
Juu kuna mumeshindwa kumpa advice.
Hata wewe chifu unipeleke vizuri.
Msichana arudi shule.
Hata wewe chifu unipeleke vizuri.
Mimi niko both sides.
Chief, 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 chief. Mtoto umuleavyo, chief, mtoto umuleavyo ndivyo anonavyo.
Ndivyo akuavyo. Ndivyo akuavyo.
Mtoto umuleavyo.
Sasa unataka kumaanisha nini? Kwani umeleta matusi hapa na hatusikii? Wewe usitutusi. Wewe.
Hii maneno
Hata mama na kiburi, kiburi.
Hapa mmefeli.
Hata sitaki kuona mtu kama huyu.
Hii maneno tumeishika. Tumeishika sababu huyu ni mtoto. Chief, uko na watoto?
Ako na miaka 21.
21. Uko na mtoto chief?
Na ako na mjamzito.
Na ako na mjamzito.
Hii si ujauzito, bwana msikii, si ujauzito.
Wewe hii ni ujauzito, nyamaza.
Ni kitunguu nilikula, ni kitunguu, si
Na mimi ni baba yake.
Masai ameingilia wapi?
Hii si mimba, hii si
Wewe chief,
Masai ametoka wapi?
mimba.
wewe chief.
Masai ametoka wapi?
Hii si mimba.
Mimi ni baba yake.
Oh.
Si baba ya mtoto.
Oh.
Mimi ni baba ya huyu.
Wewe ndiye mama ya huyu msichana, huyu ni baba yake.
Lakini tunataka kujua.
Lakini mmefeli. Huyu msichana alipata
Hebu sikia.
Hii si mimba.
hamkumlea mtoto.
Unisikie, hii si mimba. Hii sio mimba. Hii si mimba. Sio mimba.
Sasa wewe sababu umeletwa kwa chief, hukumu lako kitu ya kwanza, wewe na mtoto. Hebu mwambie chief sababu tumekasirika.
Mnaenda.
Hii si mimba daddy, ni nini?
Sasa
Hii si mimba.
Ati nitaipiga hii mimba unasema si
Ah.
hii vita haiwezi isha
mimba.
Sio mimba daddy, mam.
leo. Hii vita haiwezi isha leo.
Nini mbaya? Ah, ni nini daddy? Hii si mimba.
Mtaenda nyumbani, mtaenda nyumbani, msichana ajaliwe mtoto, jukumu ni kwenu, msichana arudi shule. Na usipelekwa shule.
Lakini muulize mimba ni ya nani? Before tuende muulize mimba ni ya nani?
Hii si mimba, hii si mimba mzee, si mimba hii. Hii sio mimba.
Wewe hapa ni kwa chief, kaa chini. Hapa ni kwa chief. Huyu si mzee.
Hebu kaa chini. Hebu kaa chini.
Sio mimba, sio mimba. Mimi nataka kuenda.
Mzee ni mwenye
Mnanikaisha sana hapa.
Kaa chini, hatutalala hapa, tukai mwaka.
mzee
Sawa. Sema mimba ni ya nani?
Mimba ni ya nani?
Hebu kione.
Atatapika hapa. Utapika ofisi ya serikali wewe msichana. Hii maneno gani mko nayo hapa?
anatapika amekula nini? Sasa
Tunataka kwa sababu wewe ni wewe.
Hebu mamsaidia maji.
Ati nikusaidie nini?
Hii endeni, hebu sasa tokeni muende mkatatulie huko.
Wewe unatufukuza kwa nini?
Kaka chief, wacha tuongee hii kitu.
Wacha tukae kae tuongee hii maneno.
Wacha hii kitu tuongee pole pole. Wacha hii kitu tuongee pole pole chief. Tuongee pole pole chief.
Tunaongea tutatatua sana.
Na
Tumekaa hapa masaa mangapi? Hatuelewani.
tunaelewana chief. Sasa ile kitu iko, wacha tuelewane hivi. Si huyu sasa ni mtoto ya huyu. Si huyu ni mtoto yake. Si wewe ndiye chief ya hii.
Ni mtoto wangapi huyu?
Kutoka wapi? Kwa tumbo yangu wa kwanza.
Wa kwanza, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Basi hamukumfunza tabia.
Hiyo ni kusema nini? Sasa ni mimi, yani makosa yote inarudi kwangu.
Inakaa hii ni tabia alianza akiwa primary.
Nimeona hivi.
Wewe acha nikwambie, kanisa hata kanisa siku hizi hauendagi wewe, ndio maana mpaka uko na mimba.
Naenda kufanya nini huko?
Kwanza wewe unaniaibisha kila mahali.
Ah,
Na utoke
Wewe
usinisumbue mama,
kwangu.
msichana, kuwa na heshima, usiongee.
usinisumbue. Usinisumbue mama, nini mbaya?
Kaa, kuwa na heshima, kuwa na heshima, kuwa na heshima.
Hebu endeni, endeni hata endeni, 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 endeni.
Tumekaa tuongee
Nimesema hii sio mimba, hii sio mimba.
Hapana, endeni, endeni, endeni.
Anasema hii kitunguu nilipenda.
Endeni,
Hii sio mimba,
Mimi mimba hii ni nini?
Endeni na yeye.
sio mimba.
Endeni na yeye.
Nikakuchapia mbele.
endeni.
Nikakuchapia mbele. Leta kukuchapia mbele.
Endeni na yeye.
Imekuwaje?
Sasa hii maneno sisi ni wasee. Na sisi tukiwa wasee, huyu mtoto vile yako. Unaona hata hataki tuongee.
Naona Masai.
Hata hataki tuongee. Naona hivi.
Naona hata anapayukia mama yake.
Naona hivi sasa vile tutafanya. Nimfukuze, nitamfukuza kwangu.
Aende wapi?
Mtakaa tu na yeye sababu.
Huyu ni mtoto ni wenu, mtachukuliwa hatua.
Na nani?
Kuna chama cha watoto. Linda mtoto atakutuza. Tuza mtoto atakutuza akiwa huo nawe ukizeeka. So lazima muangaliane. Angalia mtoto naye ukizeeka atakuangalia. So muangalie hata akipata mtoto. Hakuna mtoto anakuja kwa makosa. Hiyo ni baraka. Hiyo ni baraka.
Atasalia wapi?
Kwa hospitali. Kwa hospitali.
Hospitali.
Kwa hospitali.
Lakini sasa hiyo mtoto ni wewe utalea chief, sababu wewe ni mtumishi kwa watu yote. Wewe ni mtumishi kwa wote.
Sasa mnataka kunipea majukumu.
Sasa utalea.
Hiyo majukumu mimi sitawezana nayo. Kama sivyo mtaenda pale, naweza wapeleka kwa police station mkaripoti huko.
Tena chief.
Hapa kwa chief hatuna manufaa kama we don't offer such services.
Yes.
So malezi ni kwenu, hospitali ni kwenu, hakuna pahali serikali inaingilia. Juu hamukulea mtoto kwa tabia nzuri.
Na bona mumeandika hapo, nimeona nimeandika eti Office of the President.
President sasa ndiye atafanya hiyo, ndiye hakuna pahali president inaingilia.
Atatusaidia.
Hiyo ni majukumu ya wazazi. Enda mlee mtoto wenu azae. Penye alipata mimba mchunguze wapi. Kama mtashika huyo mtu mnaweza mleta hapa. Sasa hiyo tunaweza tatua.
Oh, makosa. Basi kamata makosa, kamata mwenye amemutidia mimba.
Tunaweza tatua hiyo. Mtajua ni nani.
Si atatuelezea.
Sasa enda mupembeleza mtoto.
Atatuelezea. Si nimekuletea ubembeleza uta.
Enda nunulia mtoto juice, mupembeleze atawaambia ukweli wa maneno. Si ndio hiyo? Mimi ni bwana chief wa hapa na hapa sihami. Chochote kitatokea kuja mniambie. Tutatatua pamoja. Wafuate nje waziri.
Lakini sasa chief, kusema kweli hamna msaada.
Msaada ya wapi?
Msaada tu yeyote, mnasaidia watu, msaidie.
Msaada ya wapi? Hapa niko na shilingi 100. Shika hapa ukakunywa, unaenda ukanunulie soda.
Enda wanunulie soda.
Sasa hii ni yangu ama ni ya mtoto mwenye atazaliwa?
Enda mtajua, enda mkule.
Ni ya mtoto mwenye atazaliwa kusema kweli chief. Chief na uko na pesa kusema kweli.
Mzee, majukumu yenu hamwezi leta hapa. Majukumu yenu hamwezi leta hapa.
Hamujalipwa?
Hiyo ni majukumu yenu ya nyumbani, enda mkatatulie nyumbani.
100.
Hiyo enda na hiyo 100.
Si ungeongeza chief ni.
Serikali haina pesa my friend. Enda mkatatulie nyumbani. Yeah.
Umelipwa tu 100 chief.
Enda, umeachwa sana Masai. Enda. Enda. Mtoto mleavyo ndivyo atakuwa. Yeah.
Una 500?
500 nitakutumia na pesa.
Sawa sawa.
Nitakutumia na pesa.
Nitumie.
Sawa. Sasa hii kwenda niachie namba yako.
Sangapi?
Andika namba yako hapo.
Namba yangu sijui.
Andika namba yako.
Sijui namba yangu.
Enda unipigie na reverse call. Masai tunasumbuana nyinyi kwa ofisi yangu.
Sawa sawa chief, sawa sawa chief.
Enda. Hii ni ofisi ya serikali my friend.
Sawa sawa chief.
Enda nikufikishe hapo kwa gate.
Tumeshukuru sana chief.
Hakuna kurudi tena.
Chief mkora, chief mkora. Huyu ni chief.
Utashikwa hapa kwa hizi ofisi.
Sasa hiyo Martin si unaona sasa hiyo sasa imetusukua sana.
Mambo imekuwa mbaya sasa. Imekuwa ngumu.
Imekuwa ngumu. Sababu kile tumekuita mzee, kile kimefanya tukuite.
Ndio.
Sisi tumeishi sana na huyu mama mtoto. Na mama mtoto nikamwelezea hii mtoto anaenda, mtoto amefula, mtoto ndio huyo, mtoto akaenda. Sasa ndio huyo, sasa mtoto aka. Mambo sasa imeharibika yote.
Kabisa.
Kabisa.
Na hii mtoto ni shida gani?
Eh? Anakuambia ni mimba.
Ni mimba, amekuwa mjamzito.
Ni mimba, ni mjamzito.
Si
Ile mimba ya mtoto.
msiseme mimba, tumieni hata kama ni kisugu ndio ionekane sasa tunaongea kitu ina.
Oh, ako na boro. Si ni boro? Eh?
Yako na bora.
Ako na boro.
Amekuwa mjamzito.
Unajua kisugu inaonekana tu kama iko na maelezo kiasi.
Na hii msichana ni mtoto ya mwenyewe.
Ni mtoto ya mwenyewe.
Na hii mtoto ya mwenyewe huwezi tupa sababu ako na bora.
Akae tu hapo.
Na ni faida tu anakuletea kwako nyumbani.
Yes.
Mtoto. Mtoto ni faida.
Yeah.
Kuletea faida.
Faida.
Mtoto ni faida namna gani? Na hii mtoto atakula kila wakati, maziwa atakula, na hii mtoto hana kazi.
Kama atapata msichana, atauza utapata mbuzi. Kama ni kijana, anaweza kuwa wakili, anaweza kuwa mfalme.
Wakili maige.
Kwa hivyo faida ni kwako.
Lakini akiwa mfalme inategemea na atasimama na chama gani.
Atatafuta chama chake akusimama nayo.
So we mzee ulikuwa unaoneleaje? Ulikuwa unaonelea huyu mtoto tumchukue ama
Naonelea mtoto huwezi tupa,
hatuwezi tupa mtoto.
achukuliwe, alewe, asomeshwe,
Achukuliwe. Ha? Yeye tumpe elimu.
mpee elimu. Akiendelea sana mpee kila kitu anataka, inahitaji masomo.
Anataka. Hata kama hatujaweza kujua baba ya huyu mtoto.
Lakini si hiyo.
Maana msichana alikataa kuelezea mwenyewe.
Alikataa.
Ninyi mtajuaje?
Hatuwezi.
Huwezi jua, lakini mama yake unajua
Mama yake yako lazima alee mtoto.
Kweli.
Na
Mtoto.
sababu atakuwa kwa wazazi yake, hata nyinyi wazazi mtashika hiyo jukumu.
Jukumu.
Oh, hapo ndio umeongea vizuri. Hapo ndio nilikuwa nangojea. Mzee uambie baba yake amnunulie huyo mtoto kwa tumbo nguo na diaper.
Na diaper.
Hiyo ni kazi ya mama.
Hiyo ni sawa.
Hiyo tutafanya hivi, tutagawana ni kweli. Wacha mtoto asaliwe Martin, lakini wacha tugawanye hiyo. Sasa atakaa, tuone kama atakaa miaka ngapi ndio akae na mama, na sasa hii mama ya mama mtoto wakae kama miaka 10.
Ugawanye na nani?
Akifanya nini na miaka 10?
Tugawanye namna gani? Shomore.
Ugawanye namna gani? Unagawanya nini?
Ni maoni tu yangu.
Unagawanya na nani?
Na mama ya mama mtoto akae naye miaka kama 10.
Mama mtoto ni mtoto yako.
Kwani hata waiolewa? Si kumaanisha kwa sababu ati amezaa hata waiolewa.
Ni mtoto yako. Kama ni mtoto yako, wewe ndiye baba hiyo mtoto anazaliwa.
Si mimi si baba yao.
Ndio.
Wewe ni baba yake.
Baba ya hiyo.
Utalea huyo mtoto.
Sasa msichana amekataa atuonyeshe baba. Alafu mzee kweli kweli unasema mimi ni baba.
Amuonyeshi baba, aonyeshi baba ya huyo mtoto. Lakini analeta hiyo ball kwako kwa nyumba yenu. Boma yao. Kweli urongo?
Ni kweli na ni urongo.
Ah, si urongo.
Kama inasikana hapo.
Hapana, hapo si urongo.
Lakini ungefanya hivi, kata hii kesi mzuri. Wacha akae na huyu. Sababu huyu ni mdosi, huyu ako na pesa, huyu ni mdosi. Huyu
Huyu ni nani?
Sikia mzee vile wanasema ati mimi nipewe huyu msichana akiwa mjamzito, hivyo mnasema ako na ball, niende nimuoe nikae na yeye kwangu.
Unaweza ukatusaidia sana.
Sasa hiyo inawezekana kweli?
Kwa nini hapo hukuwa umefikiria hivyo?
Na unaona baba yake hapo anafurahia?
Unakubali?
Hapana, mimi siwezi kufurahia.
Si wewe ni mdosi wa hii kijiji?
Mimi ni mdosi ndio.
Si uko na pesa?
Wacha mtoto azaliwe, ulee, uingize kwa shule.
Yes.
Nayo atakuwa anatembea hiyo kwa nyumba yenu akiwa rafiki. Wakionana ni sawa.
Wajuane.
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 Na hatutakuitiza mbuzi, hatutakuitiza ng'ombe, hatutakuitiza kitu. Wewe sasa Wewe umepewa tu msichana.
Mimi nimepewa tu.
Na mimba yake.
Na mimba.
Na mimba yake ndiye nikalee.
Umepewa mtoto na mtoto yake na tena zawadi ingine. Na hata ukitaka kumuita jina yako sasa tume hapo na sisi tume
Sisi tumeondokea.
Sasa hapa mzee, si unaona mimi naingizwa box.
Asante sana.
Hiyo.
Wewe hapo raundi hii umefikiria.
Ni kweli kweli.
Hapo.
Sasa amekuwa inilo, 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 inilo,
Sasa mimi
Amekuwa
inilo, inilo.
Wanani?
Sasa tukachukua yule mtoto.
Inilo.
Hiyo mtoto lazima alewe na guka yake.
Na guka yake.
Na wewe sasa wewe ni rafiki ya hiyo ngoma.
Wewe ndio guka yake, si wewe ndio guka yake. Ni kama tumegawana. Huyu
Hapana, mzee anaharibu. Mzee unaharibu. Tumepeana msichana.
Wacha, tumeshukuru sana. Asante sana hiyo.
Sawa sawa mzee.
Mtoto msichana tumepeana.
Sisi tuko sawa sasa, wacha tukae.